Hiyo trust hiyo au kuaminika kunajengwa kwa muda mrefu sana. Ni kazi ambayo unaifanya kwa muda mrefu. Mimi nimefanya huduma kwa muda mrefu kuleta hiyo trust hapo. Lakini bahati mbaya trust inavunjika kwa sekunde. Inajengwa kwa miaka mingi lakini inavunjika kwa sekunde. Ukipoteza trust huwezi kuirudisha pale. Umefanya kazi nzuri, umehubiri, umepata jina kubwa, umepata heshima kubwa, ukidondoka kwenye dhambi watu wakasema jamani, mmesikia habari za fulani? Kaanguka na msichana fulani, kaanguka na dada fulani, kaanguka na mjane fulani. Trust inaenda chini. Piu. Hata siku ukishika mic useme haleluya, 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 mwambie jirani yako Yesu anaweza. Kule ndani anasema anaweza nini mzinzi wewe unatupigia tu makelele hapa. No trust. Kwa hiyo hata haijalishi umejaa upako namna gani, unahubiri mpaka pofu zinatoka, watu kule they punch, wana punch hayo mahubiri. Tena kama ni redio nasema funga na hiyo redio. Anatuhubiria nini huyu? Hata kama ulitubu, kumbe wewe mwenzetu ulishaenda mbele za Mungu ukatubu, ukamlilia Mungu akakusamehe, akakwambia mwanangu rudi, endelea na kazi, nimekusamehe. Sasa Mungu kashakusamehe, mziki huko huku. Hawajui kama umesamehewa ama hujasamehewa na hawataki kujua. Wao wanashika moja tu, mzinzi huyo. Dhambi alifanyaga miaka 10, itaongelewa miaka 50 ijayo. Na ujue kabisa kwamba ubaya unavuma kuliko wema. Watendee watu mema 1000, hawatakwambia asante. Hatakwambia umefanya kazi nzuri. Siku ukifanya kosa moja dogo ndio litabebwa kama bendera. Mtoe, fukuza. Hatuwezi kuongozwa na mzinzi, hatuwezi kuongozwa na hivi, hatumtaki, hatumtaki. Wanasahau yote 999 ulioyatenda mema, watashika kale kamoja kabaya. Kaubaya kana nguvu ya kufunika mema 99. Mema yako 99 yanaweza yakafunikwa na kakitu kamoja kabaya. Ndio maana wainjilisti, muwe makini, mtunze wokovu, mtunze ushuhuda, kwa sababu kuna watu wengi sana ukianguka wewe unapoteza wengi sana. Trust ya kanisani itapotea, washirika hawatakuamini, matunda hayatadumu. Watasema mimi niliacha wokovu kuja kwa Yesu, kumbe kwa Yesu kwenyewe ndio hivyo. Kama kasisi mwenyewe ndio yamemshinda, sisi ni nani? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza 4:12, maandiko yanasema bali uwe kielelezo. Pale mbele anasema bali uwe kielelezo kwa waaminio. Uwe kielelezo, usemi wako, mwenendo wako, upendo, imani, usafi. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, andiko la mwisho naishia hapo. 12:1, maandiko yanasema basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano tuliyowekewa juu yetu. Tunazungukwa na mashahidi, wingu la mashahidi. Tukianguka tunaangusha wengi. Tukianguka tunarudisha wengi nyuma wasimfuate Kristo. Namalizia kwa ushuhuda huu ambao ulinisikitisha. Niliandaa kongamano moja la wajane na single mothers, wajane waliofiwa na waume zao na wamama waliozaa watoto nje ya ndoa. Kwa kongamano kubwa wakaja wamama kama 500. Na nilipata muda wa kuzungumza na wamama ana kwa ana, baadhi yao wakanieleza mambo ambayo kwa kweli mengine yalinisikitisha. Mmoja akaniambia yeye kwanza alitongozwa na kiongozi wake kanisani, huyo mama mjane, akavunjika moyo, akaamua hataenda tena kanisani. Lakini kilichomuumiza zaidi, Mama huyu mjane alikuwa na binti mkubwa. Yule binti akawa anasali kanisa fulani la Kipentekoste hapa hapa Dar es Salaam. Sasa kanisa lina wachungaji kadhaa, ndio maana nawaambia unapoenda makanisani huko uwe mwangalifu, si kila kanisa liko sahihi. Kuna mengine ni mbwa mwitu yanachinja. Binti amesali pale, moja ya wachungaji akamtongoza yule binti. Akamtongoza, akamwambia mimi nitakusafisha, nitakupa upako, nitakuambukiza, nitafanya nini. Akalitumia neno vibaya kupotosha ukweli na kumuingilia yule binti kwa lengo la kumwambukiza upako na nini na nini na nini. Yule binti akapata mimba. Sasa mchungaji ana mke wake na ana watoto na ni mchungaji wa heshima hapa Dar es Salaam. Sasa ana mimba, amempa mimba binti. Kwa hiyo sasa akafanyaje? Binti ameshashika mimba, mimba imeanza kuwa kubwa na taarifa zimeshapenya, mama mchungaji amesikia, wamama wamesikia, taarifa zinaanza kupenya penya. Ikabidi mama mchungaji, mke wa mchungaji na mchungaji mwenyewe na baadhi ya viongozi wakakubaliana, wakamuita binti, wakamweka sawa, wakamshawishi, wakaitoa ile mimba kwa ajili ya kuokoa aibu ya kanisa. Kwa hiyo wakaenda wakaitoa ile mimba. Na kwa sababu mama alikuwa ameshajua kwamba binti yake ni mjamzito, ghafla anaona mimba hamna, binti anaumwa, amezidiwa, amelazwa, kuja kueleza kumbe ametoa mimba. Mama yule akaumia sana na binti yule naye akaumia sana, ikawa ni kilio. Lakini imefanywa na mchungaji. Hayo ilifanywa, dhambi ilifanywa na mchungaji, dhambi ya kwanza ya uzinzi, dhambi ya pili ya mauaji pia ikafanywa na mchungaji, dhambi ya tatu ya usaliti na nini ikafanywa tena na mchungaji. Kwa mshirika inamjengaje? Kwa washirika wanaosikia inawajengaje katika kumshika Yesu? Sasa mama alipoona kitendo hicho, mama mchungaji na mama mchungaji wameshikana kufanya jambo hilo, mama ikamuumiza, akaamua kwenda kwa askofu. Akaenda kumshtaki. Askofu akasema naomba niongee na huyo binti. Huyo binti akaitwa, akaenda akaanza kuhojiwa na baba askofu bila yule mchungaji kuwepo. Akaeleza, akaeleza, akaeleza. Baba askofu akawa na wai, akasema rudi tena siku nyingine. Akakimbilia kwenye kikao, binti akaja tena, wakaendelea na ule mjadala. Baada ya muda akamwambia acha namba yako ya simu hapa. Binti akaacha akijua ndio process za ufuatiliaji wa lile jambo, jinsi ambavyo mchungaji yule atakomeshwa hiyo tabia. Binti akaja siku nyingine tena akapigiwa simu, njoo sasa hivi. Kuja kule, amekaa kule chumbani. Basi askofu anaanza kumwambia macho yako mazuri, una lips zako nzuri. Yaani ndo nilikuja kushtakia hapa nipate kupona. Nimekimbia mbwa, nimeangukia kwa chui. Baba askofu anamtaka na yule binti. It is the spirit imesambaa the whole church. Kwa mama aliacha wokovu, binti aliacha wokovu, binti alichanganyikiwa. Binti aliamua sasa, kwa sababu nilikuwa nimemfuata Yesu na Yesu amenikataa, sasa najikabidhi kwa shetani, nataka maisha yangu nimtumikie shetani, kwa sababu Yesu kanikataa mwenyewe. Nilijipeleka nipate msaada kwa Yesu, hichi ndicho alichonifanyia. Sasa ana uchungu, ana hasira, ameamua kuwa changudoa. Sasa mimi ni changudoa ambaye sihitaji malipo, nahitaji tu mwanaume wa 5, 6, 7, 10 kwa siku, hata awe na 1000 twende. Anafanya uchafu, anasema anafanya ngono rafurafu nipate ukimwi, kwa sababu moja ya malengo yangu nipate virusi vya ukimwi, na nataka niambukize wachungaji wote kadri itakavyowezekana ngoma. Nitakuwa napata ukimwi, nitakuwa naenda makanisani naokoka, nafanya ushawishi mpaka na mnasa mchungaji ukimwi. Yeye anataka niambukize wa kutosha, anaongea kwa hasira mchungaji. Kikwazo cha tano cha uinjilisti ni pale ambapo mwinjilisti anafanya kinyume Ya kile anachokihubiri.